This is Jonikiy TV. Welcome. Hii ni Jonikiy Mashinani. Na mara ya mwisho nilipokuwa hapa Morendat, niliongelea kuhusu Mama Esther ambaye alikuwa na mtoto aliperform vizuri 2020, mtoto wake wa kijana alikuwa anasomea pale Ngishu. Hapa ni Morendat Ward, Langalanga, Gilgil constituency. Na huu mtoto aliperform vizuri, akapata B flat na akaitwa Jomo Kenyatta University. But kwa ajili ya shida za pesa, huyu mtoto hakuweza kujoin shule. So tulifanya first video ambaye tumekuwa tukishughulikia mtoto wa kwamba atapata masomo, na kwa njia yote tumejaribu bado hatujasaidika. But leo nimejipata niko Morendat Ward once again. Nataka kwenda kwa hii boma nisikie kama Mama Esther alisaidika kupeleka mtoto shule ama ilikuwa vipi. Nijue kama MCA ambaye ni wa Morendat alimsaidia ama hakumsaidia. Nijue kama MP ambaye ni wa Gilgil Martha Wangari. Hawa ni watu ambao walichaguliwa mara ya pili juzi na congratulations to them. Nijue kama huyu mtoto alifika shule ama hakufika. So let's do this follow up na I hope you are going with me. Wacha tuende tusikie Mama Esther alisaidika ama ikoaje. Jonikiy TV. Thank you. Wow, welcome back to Jonikiy TV. Last time nilikokuwa hapa hivi tulikuwa na issue ya one of these family ambayo walikuwa na issue na mtoto wao kwenda university na akawa na challenge kubwa ya kuraise pesa. On our first video tuliongea na tukasikizana hadi na MCA wa Morendat Ward na Honorable PM atamsaidia, but so far nimejaribu kufikia PM sijampata, na imebidi nirudi kwa huyu mama nijue alisaidika, mtoto alienda shule ama ilikuwaje. So this part 2 tunaenda kuongelea tujue ya kwamba mtoto alienda shule, kama alienda shule serikali ilimsaidia aje. MCA wetu tuliongea naye na akatuambia kwamba atafanya mambo baada ya kumaliza campaign. So alimaliza campaign akapata ushindi. Pongezi kwake Honorable PM na pia Martha Wangari MP Gilgil constituency. But so far tukiongea hivi hata tukiwapea pongezi, kuna wananchi wetu hapa hivi Gilgil, especially Morendat Ward, bado wanahangaika na kuraise pesa ya kupeleka watoto shule. Hii issue ni kuhusu mtoto ambaye alifanya vizuri sana last year na akaitwa university lakini akakosa pesa. So nataka kujua kwa sababu leo nimekuja nikatembelea oh mama, nataka nimukaribishe kwa set, atuambie jina, atuambie amefika wapi na stori za mtoto shule. So my cameraman, my director, kauta nipeleka kwa set, karibishe mama. Mam, mambo?
Nzuri sana. Kwa majina yangu ni Esther Wainaina na nashukuru Mungu nimetoka hapa Morendat Ward. Nashukuru Mungu kwa yote kwa sababu ametufikisha hapa. Na nimeshukuru kwa ajili yenu kwa kufuatilia. Ni kwa sababu wakati huo mwingine mlikuwa mmekuja na mkakuta bado mtoto hakufaulu kwenda shule. Ni kwa sababu mzee hayuko kazi na mimi kazi ilinishinda wakati nilikuwa mgonjwa, sikuweza kushughulika na kazi ya vibarua tena, nikapumzika. Sasa mtoto wetu Mungu akambariki na akapita vizuri 2020, na alikuwa alipoti shule 2020, 2021, alafu 2021 mwezi wa 9 ndio alikuwa alipoti shule. Wakati tulikosa pesa za kwenda shule, nilijaribu kuwafikia na ikufaulu bado. Sasa ikabidi to defy tuone kama tutapata usaidizi after campaign. Lakini wakati after campaign ndio tuliahidi utafuatilia ndio mtoto aende shule. Sasa wakati nilipoona mtoto atachelewa mwaka mwingine tena, tulikaa na familia yangu tukasema afadhali tukope pesa na njia zote tutapata, mtoto aingie shule na apate accommodation.
Mam, wacha nikukate kidogo kabla hatujaenda sana. Mtoto unasema alifanya form 4 2020.
Ilikuwa imechelewa juu ya COVID, kwa hivyo alifanya mtihani 2021 mwezi wa 3.
Okay, kama unaweza tukumbusha, ulituambia alikuwa anasomea shule gani?
Alikuwa anasomea Ngechu Secondary School na akafanya vizuri akapata B Akaitwa JKUAT.
Akaitwa JKUAT. Last time tulipokuwa hapa hivi ulituambia ya kwamba uko na shida ya pesa na mtoto hakuweza kuingia shule. Na nimekuwa tukifuatilia pia na PM nikikwambia kwamba tutaongea nao, na tulipoongea nao na nikakupigia simu nilikwambia walisema ya kwamba wakimaliza campaign watatusaidia kuhakikisha mtoto ameenda shule. So campaign ziliisha. Je, PM ama mbunge wa Gilgil Martha Wangari na MCA wa Morindat Ward wamejaribu kukufikia kukuuliza kama mtoto ameenda shule?
Hakuna mtu yote amewahi kunifikia, sijapata usaidizi wowote. Ndiposa tukaona mtoto atachelewa tena, tukasema afadhali tukope ndivyo tupatiane mali yetu yenye ilikuwa usaidizi wetu. Na nashukuru Mungu kwa sababu tulipata kiasi kidogo tu cha kuwezesha mtoto kuripoti shule, hiyo nafasi isipotee. Mtoto aliripoti September 7th, ako shule saa hii, lakini bado niko na deni shule na niko na deni ya watu.
Wow, I think that is a good news, my audience. Kama umekuwa ukifuatilia hii series ama hii clip ya our mama hapa hivi Esther. Last time tukiwa hapa hivi mtoto hakuwa shule. So saa hizi tunapoongea mtoto ako wapi?
Ako shule saa hii, ako shule.
Ako JKUAT.
JKUAT ndio ako huko. Aliripoti shule kama tulivyoambiwa, na wakati alirudi akaenda huko shule alikuta kuna malipo ingine inalipwa huko shuleni. Kwa hivyo alipofungua pota yake akapata kuna bado ako na deni.
Okay, kabla hatujafika hapo hivyo, nataka uniambie mliweza aje kuraise pesa ya kumpeleka shule? Kwanza kumadmit alikuwa anahitajika pesa ngapi?
41,000.
41,000. Mliweza kuraise hiyo 41,000 aje?
Na hiyo ni ya semester ya kwanza. Sasa hatukuweza, ndani ya mifuko yetu tulikuwa na 20,000. Tukakopa 15. Kijana wetu akatoa 15. Hizo zingine juu hakuwa na accommodation, hatukuweza kuraise zote. Tukaenda shule, tukaagizana na shule tutakuja kushughulikia. Kwa hivyo nilichukua na mahali kapeleka machine power saw, ndiposa nikapatiwa hizo pesa na nikapatiwa mwezi mmoja nirudishe, ambazo saa hii sijaweza kurudisha, ni kwa sababu mzee hayuko kazi na mimi siyuko kazi, na bado tunatakikana kulipa nyumba ya mtoto na tunatakiwa next semester ndio hizo deni isikuwe inclusive na next semester. Na tulipoongea na mtoto jana aliniambia huwezi fanya mtihani yoyote kabla hujatimiza deni. Kwa hivyo mimi ningeomba tu kama jinsi PM alivyoagiza atatushika mkono, aliahidi atatushika mkono. Nilikuwa bado nagoja msaada wake ambao sijapata hadi saa hizi.
Okay, kwa saizi ninajua kuna form za bursary ambaye nimepata ripoti ya kwamba zimetoka na watu wanajaza. So sijui kama umejaza fomu yote ya bursary.
Bado sijajaza fomu yote ya bursary. Nilikuwa mgonjwa kama 2 weeks, nilikuja Saturday. Saa hizi ndio nimeambiwa ati kuna fomu na huyo mama alikuwa hapa, ati walitangaziwa kanisani Sunday. Sasa sijachukua fomu yoyote. Ya kwanza nilikufa moyo wakati nilitafuta hata kwenda kupeleka makaratasi hiyo ya mtoto. Mtoto tayari amepita vizuri, na nafikiria qualification ya kwanza ya mtoto kupata usaidizi kwa serikali ni kuwa mtoto amepita. Sasa nilikapeleka na nikawaambia kwamba tunataka mtoto asome na hatuna uwezo. Na nikaambiwa niwache makaratasi. Wakati nilipoacha makaratasi ya mtoto sikupigiwa simu yoyote, sijapata usaidizi wowote.
Hiyo makaratasi uliacha kwa ofisi ya?
Kwa PM sikuacha, kwa mother sikuacha. Huyo pia alikuwa amesema turudi, lakini hatukurudi. Mzee wakati aliporudi alikuta huyo pia hayuko, lakini kwa governor tulipeleka na tukaambiwa tuache hiyo makaratasi.
Hiyo ni wakati governor alikoko Kino, Lee Kinyanjui.
Lee Kinyanjui, lakini saa hii hatujapata msaada wowote.
Okay, kwa saizi tuko na serikali mpya ambaye sisi wote tunajua imeingia, inaitwa serikali ya Mahasla. Tuko na PM ambaye ndio MCA wetu hapa hivi Morindat Ward. Tuko na Martha ambaye amerudi pia term 2 ambaye ndio MP wetu Gilgil constituency. Kwa ofisi ya governor tuko na Susan Kihika. By the way, naamini Susan Kihika anaweza tena.
Anaweza.
Susan Kihika akipata hii video atatusaidia.
Ndio, na naamini atatusaidia.
Atatusaidia. So kwa sababu umeniambia mtoto wako shule, kuna mahali umenimentionia kwamba ukaniambia kuna mahali muli hang title deed. Yeah, hebu niambie kidogo.
Aende shule. Hapana, kwa mtu binafsi ambaye siwezi taja.
Hiyo ni sawa. So kuna hii form ya basari. Pengine mimi kwangu ningekuambia ujaribu kujaza hiyo form ya basari. Alafu tutaongea na PM na tutaongea na Martha. Mungu ni mwaminifu, atatufikisha kwa Martha na ikiwezekana pia tutamfikia Susan na mtoto atasoma. Kwa sababu mtoto aliperform vizuri sana. Last time uliniambia alikuwa na grade gani?
B.
Alikuwa na B. B flat.
B flat.
B flat. Na already vile tunaambiwa audience ni kwamba mtoto already ameadmitiwa shule pale JKUAT. Na ni deni ndio imefanya akaingia shule kwa sababu watu wamekopa, watu wameshikana, familia imeshikana, majirani wameshikana na marafiki, mtoto akafika pale hivi. My only concern is about the government because pia nilikuwa nimeongea na PM nikamwambia about this issue. Nimejaribu kufikia mtu anaitwa PA wa Martha, lakini sijampata. Ningependa kama wanaona hii video, tafadhali tusaidie mama, tumsaidie basari, ajaze basari, aweze kuweza kusettle hizo deni ambaye amebaki nayo huko shule, kwa sababu kuna deni kubwa ambayo imebaki, na kando na hiyo deni ambayo imebaki, wamechukua loans nje. Hii familia inasukumwa, ni familia tu changa hapa hivi Langalanga, na ni familia ambayo inahitaji msaada. So naona kuna uwezekano na najua kwamba serikali inaweza msaidia. So ma'am, kabla sijafunga hii interview nilikuwa nataka kuniambiaje, so far shule inawadai pesa ngapi?
Saa hii tuliweza, tuko na deni ya 11,280 ya nini ya first semester.
Na ile pesa ambayo umechukua nje, umehang title, umeniambia umehang hadi power saw, ni pesa ngapi unadaiwa nje?
Ni kama 30,000 ndizo ziko nje, na ninajua Mungu ataniwezesha kwa kupitia msaada juu kila kitu hatua ni kwa Mungu tu.
Hiyo ni pesa mingi ambayo bado unadaiwa na iko nje. Na hebu tuambie hali yako ya afya iko aje, kwa sababu umeniambia ulikuwa mgonjwa, saizi unasikiaje?
Saa hii nimesikia niko afadhali kwa sababu na sauti yenyewe si sauti mzuri. Lakini Mungu amenisaidia, tayari bado ninaendelea kupata nafuu na ninajua Mungu atanipeleka mbali nione matunda ya huyo mtoto na atamaliza shule.
Ni sawa kabisa. So mimi sina mengi ya kusema, sina ya kuongezea ama kupunguza. Ile kitu ambaye ninafanya tu mimi ni kufikia wa viongozi wetu, tuone ya kwamba tumefikia mwananchi huku chini. Jonikiy TV imekuwa mashinani kwa muda mrefu. Tumechapa campaign, tumehakikisha ya kwamba viongozi wetu wamerudi. Saizi wananchi bado wanalia. Niko kwa nyumba kwa nyumba kuhakikisha ya kwamba tunafikia wananchi na wananchi wanapata msaada ambayo inafaa. Kwa hivyo kwa sasa mimi nitafungia hapo. Wait for the next part ambaye nitakuletea tukiwa tumepata majibu kutoka kwa viongozi wetu. Nitamfikia Martha Wangari, nitamfikia MCA wetu PM, alafu tujue itakuwaje. So next part ambaye nitakuletea itatupea majibu kama serikali imemsaidia ama imefail. Jonikiy TV, Langalanga. Asante.